Wa kujifunza kila siku, ni mchezo wa kupata ubora kila siku. Tulivyocheza hatua hii ni tofauti kabisa na tutakavyocheza hatua inayofuata. Kwa hivyo niwahakikishie ndugu zangu wana Simba, hatua kama hii sio hatua ya Simba kupiga anado kwenda hatua inayofuata. Tulijua hata wacheze vizuri kama bonge la dada la Mbosso, lakini tutawatoa. Hawakuwa na namna yoyote ya kumtoa Simba nyumbani kwetu. Walifanikiwa Jwaneng Galaxy, walifanikiwa UD Songo miaka 6 iliyopita. Simba ya sasa haiwezi kutolewa hatua hii, na safari tulioianza hapa, hatua ya mwisho ni nusu fainali ya ligi ya mabingwa.
Yeah.
Mwendo wetu utazidi kuimarika na utazidi kuboreka siku hadi siku, na hatua zinazokuja tutakuwa imara na tutakuwa bora zaidi na zaidi.
No.
Neno langu la mwisho kwa ndugu zangu wana Simba, presha najua ilikuwa kubwa sana, lakini Mungu ametusaidia, ametuvusha, tumekwenda hatua inayofuata. Shukrani za kipekee kwa wachezaji wetu wote, namna ambavyo wamejituma, na shukrani za dhati kwa mwalimu Hemedi Suleiman Morocco, ndiye ambaye amesimamia hii leo na hatimaye tumefanikiwa kwenda hatua inayofuata.
Yeah. Piga kelele.
Hili tumelimaliza. Sasa tunaangalia hatua inayofuata, na sisi tunawaambia hatuishii hapa, safari yetu bado inaendelea. Tarehe 1 tunarejea kwenye ligi kuu ya NBC, na huko pia tunakwenda kuendeleza dozi mpaka Ubaya Ubwela Part 2 uweze kukamilika. La mwisho ndugu zangu wana Simba, baada ya kutoka hapa hii leo, kila mtu atembee kifua mbele. Tumefanya kazi ya kiume kweli kweli. Huwezi kulinganisha na timu nyingine ambazo zimecheza na mdondokela. Sisi tumecheza na timu ya maana kweli kweli na bado tumewaondoa.
Wewe.
Leo tumeangalizia mpira hapa Coco Beach. Of course tumeenjoy, lakini sio malengo yetu. Malengo yetu ilikuwa ni kwenda uwanjani tukawape sapoti vijana wetu, lakini tumeangalizia mpira hapa Coco kwa sababu ya adhabu ambayo tumepewa. Kwa hiyo basi, ndugu zangu wana Simba, mechi inayokuja tutaruhusiwa kuingia uwanjani kama kawaida.
Wewe.
Adhabu yetu imekwisha, lakini adhabu hii ituache na somo, adhabu hii ituache na mafunzo, adhabu hii itufunze jambo la msingi, tuache kufanya vurugu viwanjani, tuanze kujilinda wenyewe kwa wenyewe viwanjani. Ukimwona mtu ana shobo ya kutaka kuingia uwanjani, mnamkamata, mnamdhibiti na ikiwezekana mnamtoa uwanjani, kwa sababu kosa la mtu mmoja limetugharimu hii leo, tumeshindwa kwenda kuwapa sapoti wachezaji wetu. Kwa hiyo tuna kila sababu ya ulinzi kuanza wenyewe kwa wenyewe majukwani, na unakuta wengine hata sio Simba tu, kavaa jezi ya Simba, lakini anafanya hivyo makusudi kwa ajili ya kuharibu taswira ya Simba Sports Club.
Wametumwa.
Sasa ndugu zanguni wana Simba, sisi ndio tunakaa nao kule mzunguko, sisi ndio tunakaa nao kule VIPB na VIPA. Ukimwona mtu anawashwa washwa, anawasha fataki, anataka kuingia uwanjani, tuanze kumdhibiti sisi ili tusikose tena nafasi ya kuingia uwanjani kuishangilia timu yetu. Lakini la mwisho ni faini ambayo tumetozwa shilingi milioni 200. Kwa hiyo ndugu zangu wana Simba, hebu tupambane ndani ya wiki hii tumalize faini hiyo ili mechi inayokuja turuhusiwe kuingia uwanjani. Namba za kuchangia tayari tumeshazitoa.
Twende tukachangie kwa pamoja, tulimalize hili jambo, adhabu hii ishe, mechi inayokuja tukutane pale Benjamin Mkapa. Pamoja na kwamba sisi tumefungiwa, hatujaingia uwanjani hii leo, lakini ni kama vile na wenzetu na wenyewe wamefungiwa jana, hawajakwenda uwanjani.
Wewe
Kwa hiyo sisi na wao wote tumefungiwa, wote hatukwenda uwanjani.
Haya, wazee wa supu
Goma draw. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu na Simba, niseme asanteni sana kwa kuja, asanteni Mokola kwa kutudhamini, asanteni sana benki ya NMB, asanteni wote ambao mmekuja. Kwa kuwa pressure ilikuwa ni kubwa sana hapa, tunaruka debe la kutosha. Tukitoka hapa tunakwenda kuogelea, yaani tunafurahia, tumevuka hatua ngumu kweli kweli.
kweli.
Asanteni sana.